Hello guys, how are you? Naitwa Teacher Kidaha. Kama ndo mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu ya YouTube, basi unaweza ukasubscribe, ukabofya subscribe katika channel yetu ili kuweza kupata mwendelezo wa masomo mengi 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 zaidi na kila siku. Karibuni sana. Leo tutazungumzia masuala ya tenses au nyakati. Tenses imekuwa ni shida kubwa sana kwa asilimia kama 70 na kuendelea ya wanafunzi wengi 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 wa English course. Imekuwa ni changamoto kuweza kunyoosha tense vizuri katika sentence. Tunazidi kuangalia tense moja baada ya nyingine. Kwa hiyo usisahau kusubscribe katika channel yetu. Kuna tenses nyingi sana, masomo ya tenses mengi sana ambayo tayari tumesha ya upload au tushayatoa na tuendelea kuyatoa zaidi, mengi zaidi, na vingine na vitu vingine vingi zaidi ambavyo vinamrahisishia mtu kuweza kujifunza lugha hii ya Kiingereza kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kama umeweza kulipenda hili somo, like, comment na subscribe katika channel yetu. Tuanze. Asante sana. Tutaangalia past perfect tense. Past perfect tense. Past perfect tense. Wakati uliopita mtimilifu. Hizi ni sentensi zipo katika lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Sentensi ya juu ipo katika lugha ya Kiingereza, ya chini ipo katika lugha ya Kiswahili. Naitwa Teacher Kidaha, kama nilivyosema, usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kuweza kupata mwendelezo wa masomo kama haya. Tuangalie mfano wa kwanza au kabla ya kuangalia mfano wa kwanza katika past perfect tense mara nyingi baada ya kiwakilishi au nomino, mfano kiwakilishi, ninaposema kiwakilishi kwenye lugha ya Kiingereza ni vile she, he, they, I, you, labda na majina ya vitu mahali pamoja na majina ya wanyama na watu. Okay. Baada ya nomino au kiwakilishi basi kuna neno linafuata ambalo ni had. Okay, kwa sababu ni wakati uliopita. Lakini pia katika kitensi kinakuwa katika hali ya tuseme katika past form. Okay, au katika past perfect form. Kwa mfano kama sentence ya kwanza hapa, she had gone, ina maana alikuwa amekwenda. Alikuwa ame, kwa sababu ni wakati uliopita mtimilifu, yani past perfect. Kumbe alikuwa tayari amekwenda, ni wakati uliopita mtimilifu, yani tukio limepita, lakini lipo katika hali ya kama lipo katika hali ambayo ni timilifu, alikuwa amekwenda. Okay. Sentence number 2, he had played. Natunga sentensi fupi fupi ili watu wapate concept. Sio kwamba hatuwezi kutunga sentensi ndefu, tunaweza lakini sasa ukitunga sentensi ndefu watu itawachanganya. Kwa hiyo ni lazima mtu apate kwanza msingi wa sentensi fupi fupi, maneno mawili matatu yanatosha. Then akiiva vizuri basi ataendelea naye kuongeza maneno. Kwa mfano sentence pia ya tatu, I had a dream, kwamba nilikuwa na ndoto. I had a dream. Number 4, they had worked. They had worked. Sentensi ya nne hiyo, walikuwa wamefanya kazi. They had worked. Lakini ingekuwa ni wakati uliopo mtimilifu, basi tungesema they have worked. Tumeshauona tayari, na ila somo lipo katika channel yetu pia YouTube. Yeah. Sentensi ya tano, it had rained, kwamba ilikuwa imenyesha. Okay, ni wakati uliopita lakini mtimilifu. That's why kuna had. It had rained, ilikuwa imenyesha. Thank you guys for watching this tutorial. See you then. Bye bye.